Okay, nam, ikiwa ni siku ya Jumatatu, tarehe ni 28, mwezi ni wa 10, mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha katika kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma hii ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani kabisa naanza kukufungulia kurasa na ili gazeti lako pendwa si jingine bali ni gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi ndio gazeti ambalo linatufungulia kurasa Jumatatu hii ya leo, nalo tukiweza kulinyambua katika habari kuu kama unavyoliona katika kurasa zake za mbele kabisa hapa, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba huku ni BAKWATA Kagera. BAKWATA Kagera yaja juu mtuhumiwa wa ubakaji kuitwa mwalimu wa dini. Okay, hiyo ni sakata kutoka kule Bukoba ambako ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limeweza kule manispaa ya Bukoba mkoani Kagera limeweza kuweza kukanusha taarifa za jeshi la polisi kama mtuhumiwa aliyekamatwa kwa kosa la kubaka mtoto wa miaka 12 ni mwalimu wa dini ya Kiislamu. Hiyo ni BAKWATA Kagera yaja juu mtuhumiwa wa ubakaji kuitwa mwalimu wa dini. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 5. Wape nasema kwamba aliyembaka kumnyonga mwanafunzi akwa kisiki. Okay, utaipata kule Arusha ambako mahakama ya rufaa imeweza kuahirisha adhabu ya kunyongwa hadi kufa kwa Bwana Ali. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 11. Aliyebaka kunyonga mwanafunzi akwa ekisiki. Okay, nam hapa nasema kwamba dereva wa basi abambwa akitumia leseni ya pikipiki. Ni wapi imekuwaje? Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Nam hapa nasema kwamba upatu waacha maumivu tena. Hiyo ni vilio vya watu kupoteza mamilioni ya fedha ya vyaibuka tena vigogo wa kampuni inayodaiwa kujihusisha na biashara hiyo mbaroni. Jeshi la polisi latoa kauli. Okay, upatu waacha maumivu tena. Huku kampuni 55 za mikopo kitanzini. Ni zipi imekuwaje? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Na Sauti ya Mara ndiyo gazeti linalo mezani na lenye kwenye habari kuu tukilinyambua hapa linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni Biteko asema milango ya Rais Samia iko wazi kwa viongozi wa dini. Okay, na hapa halmashauri ya Tarime vijijini yataja miradi ya bilioni 9 za CSL Barrick North Mara. Okay, bila kusahau Chadema Tarime mjini kugombea mitaa yote 81. Okay, nam Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti hapa mezani na lenyewe tukilinyumbua kwenye habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa kwenye habari picha inasema kwamba kazi imeanza huku Pacome kule Zimbwe JR vigogo Simba Yanga waviziana. Okay, naam, huko kwenye ligi kuu leo Jumatatu ni Fountain Gate versus Mashujaa ambao mtanange utapigwa saa 10 kamili jioni. Na katika tetesi za mastaa majuu ni ushindi El Clasico, mastaa Baka wapewa ofa. Okay, hapa nasemaje, wataweza kweli? Kasi ya Singida yashtua rekodi za mbeba Aussems. Okay, nam, napendeza. Za sports wegoza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Feitoto Mwaikenda wafichua siri Azam Football Club. Okay, huku nako Chawi Fadlu Gamondi huu hapa, huyo ni uchawi wa Fadlu na Gamondi huu hapa. Huku nako Jeremia ampa awa Chemaron. Jeremia okay ampa maua Shemaroni. Huku nako Diarra afichua kiliopo nyuma ya ubora wake.
Bila kusahau ni Pep Guardiola atupa dongo Manchester United. Bila kusahau Sure Boy afunguka kusota benchi ya Dar es Salaam Young African. Nam za Sports nalo kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba Baka yaionyesha undava Real Madrid. Guardiola naye atupa dongo Manchester United. Nam Nipashe Mwanga wa Jamii ndo gazeti linalopo mezani lenye katika kurasa zake za mbele kabisa inaanza kwa kutupasha kwamba siku 18 hakuna usafiri wa maji, Mafia serikali kuunda timu. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Siku 18 hakuna usafiri wa maji, Mafia serikali kuunda timu. Huku nako dereva adakwa akiendesha basi kwa kutumia leseni ya pikipiki. Taifa na pia utaipata ukurasa wa 10 gazeti lako hili hili la Nipashe. Huku nako Uingereza yabanwa kulipa fedha biashara ya utumwa iliyofanya. Okay, Nipashe bado inatupasha kwamba tembo wavamia makazi, wenyeji wafunga barabara, magari ya kwama kwa saa 2, wa muibua DC na mbunge kwenda kuwasihi. Okay, na taifa nao pia utaipata ukurasa wa 2. Tembo wavamia makazi, wenyeji wafunga barabara. Okay, na katika ripoti maalum wagombea wanawake wanasema tunadhalilishwa mitandaoni, tunabaki wanyonge kisiasa. Okay, na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele kabisa kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni Kassim Majaliwa aita uwekezaji fursa kule Kagera. Okay, bila kusahau Dr. Biteko asema msiruhusu mtu kuwagawa. Nao watumishi watatu wafukuzwa kazi kwa utoro. Ni wapi imekuwaje? Tena pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 17. Naye Dr. Mwinyi alisifu kanisa kuvuta utalii. Yeye Samia wachangia milioni 150 kuikarabati. Okay, na JKT JK asemaje? Watumieni wazee, asema wana maarifa, ukiwakamata nchi inatulia. Okay, na habari leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa najuza kwamba huyo ni Mpoto amshika mkono binti aliyetekelezwa terekezwa. Okay, na Gamondi alia ugumu wa ratiba. Ni vipi na imekuwaje? Utaipata kiundani zaidi katika gazeti lako hili hili katika upande wa michezo na burudani, gazeti lako la Habari Leo. Kuna Karia abisha hodi kafu. Okay, naam. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa ina tujuza kwamba Dr. Mwinyi, kukamilika kwa masoko kumetimiza azma yetu, nia ya kuimarisha mazingira ya kufanyia biashara. Dr. Mwinyi asema kukamilika kwa masoko kumetimiza azma yetu, nia ni kuimarisha mazingira ya kufanya biashara. Huku nako SMZ kuimarisha uhuru wa kuabudu, huyo asema Dr. Mwinyi. Nao watu 50 wauawa Sudan, shambulio la wanamgambo. Okay, taarifa pia utaipata katika kurasa wa 20. Zanzibar Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani inasema kwamba makocha Madrid, Barcelona wazusha timu mbili. Huku nako JKU mambo magumu, kocha hakuna kichwa. Okay, na JKU. Uhuru kweli daima ndo gazeti linalopo mezani lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele kabisa panajuza kwamba Kassim Majaliwa asema hamasisheni vijana kulinda mila urithi wa Mtanzania. Okay, inapendeza. Naye samaki wenye mapambo Ziwa Nyasa kuvutia watalii. Na Rais Samia aacha milango wazi kwa viongozi wa dini, asema yupo tayari kuendelea kujadiliana nao kuhusu maendeleo na ustawi wa nchi. Pia achanga milioni 100 kukamilisha ujenzi wa kanisa la AICT, ofisi na madarasa ya watoto. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, nam.
Uhuru tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba 21 pointi ilizonazo Yanga katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Gamondi kicheko Yanga. Okay, ni Gamondi kunako serikali kuongeza bajeti TASUBA. Okay, naam. Tukichana gazeti mezani kutoka gazeti lako la Majira. Majira gazeti huru la kila siku Blue Monday ya leo hii 28, katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba afisa mtendaji wa kijiji jela miaka 60. Imekuwaje? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Kunako Biteko asema milango ya Samia ipo wazi, anawakaribisha ni kwa viongozi wa dini, amwakilisha Jubilee ya miaka 50 ya AICT. Magomeni achangia milioni 100 ujenzi wa kanisa, ashauri waumini. Nini imekuwaje? Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Kunako Profesa Mbarawa haimiza ulipaji ankla za maji. Okay, ni waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameweza kutoa wito kwa wananchi waliounganishwa katika mtandao wa maji safi salama majumbani kuhakikisha wanalipa ankara za maji ili kuimarisha uendeshaji na uendelevu wa miradi ya maji hapa nchini. Okay, Profesa Mbarawa haimiza ulipaji ankara za maji. Okay, nam inapendeza. Majira tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, sema Simba yaivutia kasi JKT Tanzania. Ya, hiyo ni JKT wapata ajali. Okay, hapa JKT Tanzania wapata ajali. Okay. Aha. Uelekeo yetu. Uelekeo yetu, wanasema leo yetu ndiyo kesho yetu. Gazeti la Uelekeo katika kurasa zake za mbele, nalo hapa tukijumbua ile gazeti linaanza kwa kutujuza kwamba diplomasia ya Rais Samia kimataifa yaendelea kulipa. Hiyo ni Korea Kusini ya mwaga bilioni 38 kwa hospitali 3. Okay, na diplomasia ya Rais Samia kimataifa yaendelea kulipa. Okay, naam, hapa nasema kwamba bandari Mtwara nayo yatekeleza harakati haraka agizo la Dr. Samia. Okay, hiyo ni bandari ya kure Mtwara. Uelekeo nalo tukiuza upande wa michezo hapa nasema kwamba Pamba Singida BS za Mwinda Bwaria. Okay, Radi Bwaria Rift Magician Futa. Okay, nam huyu ni Gamondi alalamikia ratiba ligi kuu, adai wakati Yanga inasafiri huku na kule, Azam FC imetulia Dar es Salaam. Okay, naye Kajula asema Kapombe ni shujaa asiyeimbwa. Okay, Kapombe show me the way. Naam, Wamachinga sauti ya wanyonge katika kurasa zake za mbele nalo inatujuza kwamba Kikwete atoa ushauri juu ya utulivu wa nchi, akumbuka wahusia wa Nyerere namna ya kukamata wazee ili nchi itulie kutokana na maarifa yao na mapito ya maisha. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Naam, hapa nasema kwamba Rais Samia kinara mapinduzi ya nishati safi, na Aweso azindua mradi wa maji kule Busega. Okay, ni Waziri Aweso azindua mradi wa maji kule Busega. Ni vipi imekuwaje? Kiundani zaidi taifa nao pia utaipata katika kurasa wa 3. Okay, huku nako mizigo bandari da yaongezeka yafika tani milioni 27. Okay, na bila kusahau NMB kuwezesha kampuni za Korea Kusini zinazotekeleza miradi hapa nchini Tanzania. Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa Machinga sauti ya wanyonge Jumatatu ya leo Oktoba 28, kurasa zake za mwisho za nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Fadlu Simba itakuwa timu tishio Afrika. Okay, kunako miaka 60 ya Msondo ilikuwa bara. Okay, hapa anasema kwamba Bareke Awazawadia goli mashabiki Yanga. Kunako JKT Tanzania ya mpa ajapi. K. Nam. Kilimo, jifunze unenepeshaji mbuzi, soko lina wahitaji. Okay, gazeti nalo hili tukigeza nyuma upande wa michezo na burudani, huku ni gazeti la kilimo. Na lenyewe katika kurasa zake za mbele utapata taarifa kuhusu tengeneza chakula cha kuku nyumbani kwako. Ni vipi chakula hicho utatengeneza? Habari nayo pia utaipata ukurasa wa 5. Pia utapata kupata taarifa hii kuhusu jinsi ya kukabili kuhara damu kwa ng'ombe, mbuzi na kondoo. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 5. Bila kusahau tahadhari wanywaji maziwa, magonjwa yanayoweza kusababishwa na kunywa maziwa yatajwa. Ni yapi imekuwaje? Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa IFM WBCG zainufaisha Tanzania, kunako mbinu za kufanikiwa shambani. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 6, mbinu za kukunufaisha shambani. Kuna Korea yaifikia Bukombe nishati safi ya kupika. Okay, hiyo ni REA yaifikia Bukombe nishati safi ya kupika. Okay, naam, hiyo ndio magazeti yetu siku ya leo, siku ya Jumatatu, ikiwa ni siku ya Blue Monday kabisa, tarehe 28 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.